Siku ya leo duniani kote, lakini pia katika nchi yetu tunaadhimisha siku muhimu kabisa ya ukimwi duniani. Naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa uongozi wa wilaya ya Mbozi ukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ofisi yake kwa ujumla, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi, lakini na waheshimiwa madiwani wote katika wilaya, halmashauri ya wilaya ya Mbozi, lakini bila kusahau uratibu uliofanywa na ofisi ya mkuu wa mkoa katika kuandaa tukio hili muhimu. Duniani kote kama nilivyosema, tukio hili linaendelea, lakini katika nchi yetu kitaifa maadhimisho haya yanafanyika katika mkoa wa Ruvuma, ambapo mgeni rasmi katika maadhimisho ya kitaifa ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nimeona nianze na hilo ili mtambue kwamba jambo hili linaendelea kote nchini na katika mkoa. Basi hapa tupo Mbozi kuadhimisha kimkoa. Ndugu wananchi na viongozi, maadhimisho haya yanafanyika kwa lengo kubwa moja kote duniani. Lengo lake ni kutoa elimu ya mapambano dhidi ya ukimwi kwa jamii, tukiwa tumekusanyika pamoja katika vipindi vyote vya mwaka. Elimu dhidi ya mapambano dhidi ya ukimwi imekuwa ikitolewa na wataalamu na makundi mbalimbali katika maeneo mbalimbali, lakini kutokana na madhara makubwa ya janga hili ikateuliwa siku moja ambayo ni leo, kwa maana sasa ya hizo elimu zinazotolewa angalau tuweze kuzipata tukiwa tumekusanyika pamoja. Kwa hiyo hilo ndiyo lengo kubwa. Kwa hiyo wananchi wote mlioko hapa mtambue kwamba lengo la kukusanyika ni katika jitihada za kuhakikisha elimu dhidi ya mapambano ya ukimwi inatufikia barabara. Lakini pia kila mwaka maadhimisho haya yamekuwa yakienda sambamba na kauli mbiu, na kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ni chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi. Ziko njia nyingi sana, lakini katika mazingira tofauti tofauti tunapaswa kutumia njia sahihi. Tunaposema hivyo, wako watu wako kwenye ndoa zao, wanatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya mambo yanayohusiana na maisha wanayoishi, lakini wako watu wanaishi katika mazingira ya kazi tofauti tofauti. Kuna biashara mbalimbali zinakuwa zinafanyika zikiwa na mkusanyiko mkubwa wa watu. Sasa tunahimizwa kuchukua njia sahihi kulingana na mazingira tuliyopo katika kupambana na ukimwi. Ujumbe huu unamtaka mtu katika jamii kushiriki katika kutokomeza ukimwi na umetoa uhuru wa mtu kutumia njia anayoona inafaa katika jitihada za kufikia lengo hilo. Ujumbe huu unatuhusu wote, kuanzia mtu mmoja mmoja, jamii na kama taasisi katika kutokomeza ukimwi. Serikali pamoja na washirika wa maendeleo inaofanya nao kazi inaendelea na jitihada za kukabiliana na janga la ukimwi licha ya kukosekana kwa rasilimali fedha ya kutosha katika kutoa mahitaji muhimu kwa watu wanaoishi na VVU ukimwi. Katika risala pamoja na ujumbe uliotolewa kupitia burudani tulizozisikia, tunakiri wazi kwamba pengine tungetamani kumaliza tatizo hili ndani ya muda mfupi, lakini ni tatizo kubwa linalohitaji uwekezaji, na kwa kuwa swala la rasilimali kama tunavyofahamu ni swala ambalo huwezi ukapata kwa ukamilifu wake, basi tunaendelea kupambana nalo katika hali tulionayo. Ndugu zangu, serikali tunatambua na kukumbatia kwa wivu mkubwa jukumu la mashirika yanayoongozwa na jamii ambayo yanatoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya ukimwi na kutoa misaada na kupinga mashirika yanayochochea tamaduni ambazo ni kinyume na utamaduni wa Tanzania. Naomba nifafanue kidogo hapa. Katika kupambana na janga hili, serikali haiwezi kufanya kazi peke yake. Inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tunazo taasisi zisizokuwa za kiserikali ambazo zipo katika mkoa wetu, zipo katika halmashauri zetu. Shughuli zao zinathaminiwa sana na serikali na tunapaswa kuziratibu. Lakini ndani yake, kutokana na historia ndefu ya tatizo hili, kutokana na watu wanaohusika katika njia moja ama nyingine katika kupata maambukizi, tunatakiwa kuchukua tahadhari pia kwa taasisi na mashirika ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza yakawa hayana nia njema. Tunasikia sehemu mbalimbali duniani tamaduni mbalimbali zinaanza kusambaa, na hata katika maeneo yetu zipo, nikimaanisha masuala ya ushoga na usagaji. Katika eneo hili hatutakuwa tayari kushirikiana na taasisi yoyote inayoamini katika mambo hayo na mengine ambayo ni kinyume na utamaduni wetu. Mahali ambapo jamii zimewezeshwa na kushirikishwa katika kukabiliana na ukimwi, mwitikio wa jamii umekuwa mkubwa na chanya, na mabadiliko chanya yanatokea. Kupitia elimu kwa jamii, dunia itaweza kutokomeza ukimwi na jamii zitaleta mabadiliko. Jamii ndiyo matumaini makubwa ya kutokomeza ukimwi, kwa sababu jamii zimepambana dhidi ya ukimwi tangu mwanzo wa ugonjwa ulipogundulika na kuingia nchini. Ndugu zangu, moja ya malengo ya maadhimisho haya ni kuhakikisha tunahimiza ushiriki wa jamii, ni kuhakikisha tunathamini jitihada zozote zinazotekelezwa kwenye ngazi ya jamii kwa kuishirikisha jamii yenyewe, na hiyo ndio itakuwa njia sahihi ya kumaliza tatizo hili. Hata hivyo, ili kushinda vita hii, juhudi zaidi za mapambano dhidi ya ukimwi zinahitajika kutoka serikalini, kutoka kwa washirika mbalimbali, wahisani na wananchi kwa ujumla. Watu wanaopata maambukizi mapya ya VVU au watu bado wanapata maambukizi mapya ya VVU, lakini bado tunao watu wanaobainika kuishi na VVU, lakini pia wako watu wanaokufa kutokana na magonjwa yanayohusiana na ukimwi. Ndugu zangu, ninachotaka kusisitiza ni kwamba tatizo bado lipo. Kama tunavyofahamu, mkoa wetu wa Songwe, kiwango cha ushamiri ama kiwango cha maambukizi ya ukimwi kipo kwenye 6%, ambayo ni ya juu ikilinganishwa na kiwango cha maambukizi kitaifa ambayo ni 4.7%. Lakini pia tukitazama takwimu za upimaji, tukiangalia kundi tu la watu ambao wanajitokeza kupima kwa hiari kwa mwaka huu wa 2024 mpaka kufikia Oktoba, kwa maana kuanzia Januari mpaka Oktoba, zaidi ya watu 141,076 walijitokeza kupima hali zao, lakini kati yao wanaume walikuwa ni 51,664 na wakina mama walikuwa ni 89,412. Kwa hiyo unaweza ukaona kwanza katika mwitikio wakina mama wako vizuri katika kujitokeza kupima, lakini kati ya hao watu 141,000 waliojitokeza kupima, Zaidi ya watu 2847 walibainika kuwa na maambukizi ambayo ni sawa na 2%. Sasa unapozungumza watu 2000, maana yake unawapata katika mkoa mzima, katika mkoa mzima. Kwa hiyo najaribu kuonyesha tu kwamba hali ya maambukizi bado ipo na jitihada zinatakiwa katika kuhakikisha tunautokomeza. Madhara ya ukimwi ni mengi, ikiwa ni pamoja na vifo vinavyopelekea machungu kwa jamii, lakini kupoteza mamilioni ya rasilimali fedha zinazotumika kwa matibabu na kinga, lakini pia kupoteza nguvu kazi ya taifa, kudhoofu kwa uchumi. Aidha, watu wengi pia wanafariki kwa ukimwi kutokana na kutojua njia za kujikinga na ukimwi au kuchelewa kuanza kutumia dawa za kufubaza makali ya virusi. Ndugu zangu, katika kikao au katika maadhimisho haya nchi nzima, ujumbe mkuu unaotolewa ni namna ya kujikinga. Tunahimiza kujikinga kwa sababu tayari tatizo lipo, tunafahamu ukimwi upo. Kwa hiyo namna ya kwanza ni kujikinga. Ziko njia mbalimbali, ziko njia mbalimbali, lakini hatua ya kwanza ni kupima. Ukiacha kupima, tunahamasisha sana watu kujitokeza kupima, lakini pia mama zetu wanaokwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, hasa wajawazito, ziko huduma za kubaini kama ana maambukizi ili kuweza kupewa dawa za kuzuia mtoto asipate maambukizi. Na mpaka sasa kiwango cha watoto wanaozaliwa na wakina mama wenye maambukizi ya VVU wanaozaliwa wakiwa bila maambukizi ni kikubwa sana. Idadi ya watoto wanaopata maambukizi kama wamepata huduma za kinga ni wachache, karibia na sifuri. Kwa hiyo tuwahimize sana, lakini pia kuepuka tabia hatarishi ambazo zinapelekea kujiweka karibu na mtandao wa maambukizi. Tabia kama za Bwana Pasco ambaye tumemuona kwenye lile igizo, zile hazifai kuigwa kabisa. Mtu ambaye yuko na marafiki zake na anataka wazunguke wote, matokeo yake ni kama tulivyoyaona. Ndugu wananchi, ushirikishwaji katika masuala mazima ya njia za maambukizi pamoja na namna ya kukabiliana na ukimwi ndiyo eneo pekee litakaloweza kutokomeza ukimwi. Kwa hiyo jamii ikishirikishwa vizuri inaweza kuleta mabadiliko makubwa na ya haraka. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, mashirika ya kiraia, mashirika ya kimataifa, inaendelea kufanya jitihada za kupambana na janga hili kwa kutoa elimu, hata kwa kushirikiana na mataifa mengine katika kazi ya kutokomeza ukimwi. Elimu inatolewa kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari zikiwemo runinga kwa maana ya televisheni, redio za ndani na nje ya mikoa yetu, lakini pia kupitia njia ya maigizo na sanaa na nyimbo zenye jumbe mbalimbali. Na hapa nitumie nafasi hii kuwapongeza wote waliopata nafasi ya kutupa ujumbe kupitia njia ya sanaa. Tunawapongezeni sana. Kwenye kila kundi lililokuja kutumbuiza kulikuwa kuna ujumbe tofauti tofauti, lakini nikirifaa kwenye ujumbe wa wimbo au sanaa iliyokuja kutolewa na lile kundi la Waviu kwa maana ya Konga, walikuwa wanazungumzia tushirikiane kutokomeza ukimwi, lakini pia malengo ya kimataifa kuhakikisha kwamba maambukizi ya ukimwi yanakuwa sifuri ifikapo 2030. Lakini kwenye risala msomaji amezungumzia 95 3. Ndugu zangu, katika kupambana na ukimwi, naomba pia tuchukue ujumbe muhimu huu. Hatuwezi kupambana na adui tusiyemuona. Kwa hiyo swala la kwanza ni la watu kujitambua. Tuliposema kiwango cha maambukizi katika mkoa kwa mfano ni 6%, maana yake ukichukua population ama idadi ya wananchi wa mkoa wa Songwe, basi 6% wako kwenye jamii wana maambukizi. Jambo la kwanza kubwa ni kuhakikisha wanabainika, wanatambua hali zao. Ndio maana tunahimiza kwenye kupima kwamba angalau 95% ya wale ambao wanaishi na maambukizi basi wao wametambua hali zao. Naomba uwe ujumbe mkubwa ambao tunatakiwa tukaufanyie kazi. Lakini hawa waliotambulika angalau 95% waanze kupata huduma ya tiba, waanze kupata dawa za kufubaza makali ya ukimwi. Kwa kufanya hivyo, ziko faida mbalimbali. Ukimwi au kirusi cha ukimwi kinashambulia kinga ya mwili. Kinga ya mwili inaposhuka ndipo unaanza kupata magonjwa mbalimbali tunayoita magonjwa nyemelezi, na hayo ndio yanayokuja kukuua. Burudani ya kwanza ya kile kikundi cha kwanza cha gita ndio ujumbe waliokuwa nao: ukimwi hauui. Kinachoua ni hayo magonjwa mengine yanayoambatana na upungufu wa kinga. Sasa ukishafahamika una maambukizi, basi moja kwa moja ukianza dawa, kinga yako inaendelea kuwa imara. Na 95 ya mwisho tunasema angalau wale walioanza kutumia dawa, basi 95% ya virusi au ya kiwango cha maambukizi kiwe kimeshuka. 95% ya watu wote walioanza dawa wawe na kiwango kidogo cha maambukizi. Na hapa wako watu wamewahi kwenda kutoa ushuhuda, mtakuwa mnaona mtu anakwenda anasema, jamani, mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa na maambukizi ya ukimwi, lakini sasa hivi nimepona, sina. Hana ni kwa sababu unafikia kiwango ambacho hata ukipima, vipimo vyetu vinasoma not detectable, hatukioni kirusi, lakini si kwamba hakipo, ila vimeshuka kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba wewe ni mtu ambaye utaishi maisha ya kawaida kabisa kama mtu ambaye hana maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo niombe kuongezea hayo kama eneo muhimu sana la mkakati wa kupambana na tatizo hili. Ndugu zangu, katika mapambano dhidi ya ukimwi, jamii ina mchango mkubwa wa kutokomeza, na ili kuweza kutokomeza, serikali kwa kushirikiana na jamii ina dhamana kwa watu wake kuendelea kutoa elimu na kushirikisha jamii katika makundi yote ya vijana, mabinti, wanawake, wazee, bila kujali asili yake. Na hili pia tumelipata kwenye moja ya kikundi ambacho kimetumbuiza hapa. Ukimwi hauangalii umri, hauangalii utajiri wala umaskini, haiangalii rangi, mtu yoyote anaweza akapata. Kwa hiyo usijione wewe ni wa hali fulani kwamba huwezi ukapata maambukizi ya ukimwi. Hata hivyo, kuna matumaini ya mapambano kwa kuwa mamilioni kadhaa ya watu wameepuka maambukizi ya VVU kutokana na juhudi kubwa za upimaji, matibabu na kinga zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na mashirika ya wahisani mbalimbali wa ndani na nje ya nchi pamoja na mashirika ya kiraia ambayo yamejikita katika mapambano ya kudhibiti janga hili. Licha ya maendeleo yaliyopatikana kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali pamoja na wadau kama nilivyosema, bado hayaendani na kile dunia inachokitaka. Maambukizi mapya bado yapo na kasi ya kuyapunguza pia bado sio ya kuridhisha sana. Yanatokea kwa kasi inayotegemea kutokana na watu kuendelea kushiriki ngono zembe bila kuchukua tahadhari, lakini pia mapambano yanafanyika polepole kwa sababu kadhaa ikiwemo masuala ya rasilimali, zinazotolewa katika harakati dhidi ya mapambano ya maambukizi ya UKIMWI kuwa hazitoshi na hivyo kuyafanya baadhi ya maeneo kubaki nyuma. Lakini pia unyanyapaa na ubaguzi kwa watu wanaoishi na maambukizi ya VVU, hali ambayo inaweza kuwazuia watu au makundi mbalimbali ambayo yako katika hatari ya kuambukizwa kutojitokeza na hivyo kuendeleza mnyororo wa maambukizi. Ndugu wananchi, kila mtu anastahili huduma na ulinzi dhidi ya UKIMWI. Makabiliano dhidi ya UKIMWI ni muhimu kwa kuwa kila mtu anastahili matibabu na makundi hatarishi yote yanastahili ulinzi dhidi ya unyanyapaa na ukatili wa kijinsia. Ni tamanio la serikali kuyafikia makundi yaliyo katika mazingira hatarishi kama wasichana na watu wenye kipato cha chini, lakini wote wanaohitaji huduma na matibabu. Ndugu zangu, katika kuhakikisha hili, kama ambavyo tumemsikia mama yetu aliyekuja kutoa ushuhuda, huduma hizi zinatolewa bure. Kwa hiyo kusije kukawa na hofu kwamba kama ukibainika basi unaweza ukakosa huduma. Na tunafanya hivyo kwa sababu tusipowahudumia wenzetu ambao wamepata tatizo, maana yake tatizo litaendelea kusambaa kwa watu wengine. Serikali kwa kushirikiana na mashirika na asasi za kiraia, wanaharakati na kadhalika, inaahidi kuendelea kuongeza mchango wa kuzuia maambukizo ya UKIMWI na kusaidia kwenye huduma za matibabu ya kiafya. Lakini naomba nitoe mwito kwa mtu mmoja mmoja, jamii na viongozi wa taasisi za binafsi na taasisi za umma pamoja na wanasiasa au viongozi wetu wa kisiasa kuendelea kupinga unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI, kwani kwa sasa hakuna kabila, hakuna ukoo ama familia ambayo inaweza kusema kuwa wote wako salama bila kuguswa na tatizo hili. Janga hili limegusa karibu kila familia, karibu kila kabila na makundi yote. Hivyo ni wajibu wetu sote kusaidia mapambano dhidi ya kukomesha maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Aidha, viongozi wa kidini, wazee wetu wa kimila mko hapa, wana nafasi kubwa ya kutuonya kupitia mahubiri na makemeo mbalimbali katika kupinga masuala yanayopelekea maambukizi ya UKIMWI. Walimwengu wana jukumu la kuongoza mchango wao kwenye mapambano dhidi ya UKIMWI, na wote tunapaswa kuishi kauli ya usimwamini mtu kwa muonekano wake wa macho. Wote tupime ili tujue afya zetu. Mafanikio muhimu yamefikiwa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuwapatia wananchi uwezo wa kujikinga na hatari ya kupatwa na virusi vya UKIMWI na vile vile kufadhili misaada na uangalizi unaofaa kiafya kwa wananchi wanaoishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Ndugu zangu, wakati naelekea mwishoni, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao mmeshirikiana na serikali kwa maana ya uongozi wa mkoa na halmashauri zetu kupitia halmashauri ya wilaya ya Mbozi katika kufanikisha maadhimisho haya. Tunawapongeza sana wenzetu kutoka kwenye konga za watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Niko na mwenyekiti hapa kutoka wilaya ya Mbozi. Tuwapongeze sana kwa ujasiri wenu. Tuwapongezeni sana kwa kutuonyesha njia. Mama amekuja hapa tangu ameanza kutumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya UKIMWI ni miaka 18 iliyopita. Ni miaka 18 iliyopita. Na afya yake iko imara. Lakini wakina mama waliokuja kutupa burudani pale pia tumewaona. Tujiulize ni watu wangapi ndani ya miaka 18 wamekufa, ikiwezekana ni kwa matatizo mengine au kwa tatizo la UKIMWI pasipo kupata tiba. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kupata maambukizi ni jambo moja, kuendelea na maisha ni jambo lingine. Tusiogope, tujitokeze kupima. Huu ndio wito mkubwa unaoweza kutolewa katika maadhimisho haya.
Niwashukuru sana na kuwapongeza watumishi wa serikali na wasio wa serikali, lakini na watumishi kutoka mashirika yetu tunaofanya nayo kazi kwa jitihada mbalimbali wanazoendelea nazo, ambao tayari wameshapata changamoto, lakini katika kuendelea kutekeleza harakati za kujikinga. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.